Asalamu alaikum. Ni shukuru kwa nafasi niliyopewa kwa ajili ya kusalimia, lakini pia nishukuru kwa ndugu yetu Gulam kwa kuwa nimehudhuria hafla kadhaa hapa kabla ya kuwa kiongozi na hata baada ya kuwa kiongozi, ambayo umesababisha wewe, yako mambo mengi uliyoyafanya, na kwa kweli kwa matendo hayo Mungu aendelee tu kukujalia na aendelee kukulinda wewe pamoja na familia yako, ili uendelee kusaidia jamii. Unaposaidia jamii, kwa mfano utakapofanikiwa kuleta maji, haina maana kwamba watakaotumia ni Waislamu peke yao. Watakaotumia ni watoto wa Kikristo, Waislamu na hata wale ambao hawana dini ama wana dini ya asili.
Mimi nimekusikia sehemu mbalimbali, si hapa peke yake wala sio Monduli peke yake. Sehemu mbalimbali nimekusikia sana. Tunakuomba sana, karibu sana, saidia msikiti, Waislamu wapate huduma bora, na sisi wanakijiji basi tusaidie kwa mambo mengi sana, maana wewe sio mchoyo. Mungu amekujalia na wema. Sisi tuna kero ya maji. Watu wa Loksale kwa kweli, ikifika kiangazi ni shida, ni tabu. Basi kama ombi letu tulilokupelekeaga, utusaidie, ukumbuke Mungu kama amekujalia, njoo pitia kwetu, uangalie ile sehemu iliyopima, maana imeshapimwa tayari. Hata sehemu nyingine kama Mungu amekujalia kwa mengine, kama umepata uwezo basi pitia, kwa maana kwa kweli ni shida hapa kwa Loksale, maji kweli haitoshi. Watoto wa sekondari karibu watoto 800, shule ya msingi watoto 700 na kitu, wananchi kama nilivyokuambia kama zaidi ya 3,000. Kweli population ni kubwa sana. Mimi nakuomba Mungu akusaidie kufikiri kupokea Loksale kupitia msikiti na hata kwa jamii, maana umeonekana sehemu nyingi Tanzania hii, hakuna sehemu hujapita. Harakati umebadilisha pale, imekuwa mji, sehemu ya Masaini kabisa na Wamasai watupu, lakini imekuwa mji harakati. Hata mwezi wa 11 niliona magari ikisomba maji kwa Wamasai. Kweli neema ulioleta nchi ya wilaya hii, ndani ya wilaya hii ni kubwa. Na kuomba sana Mungu akujalie, ukumbuke ombi letu tuliokuombea na mambo mengine tu. Na hii msaada ulioleta sasa hivi, hii msaada kwanza ni kubwa sana, ni kubwa mno. Leo mimi naona sukari, maana siku zote sionagi sukari, imeshaadimikaga, leo ndio naona hapa. Asante sana kwa mengi ambavyo umetuletea. Basi karibu sana kwenye msikiti hii wa Loksale, karibu kwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa tabibi nufusina Abil Qasim Mustafa Muhammad. Msaleni Mtume. Wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wazee wangu watukufu, Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji, Mheshimiwa Sheikh wa msikiti wa Lolkisale, katibu, maimamu, walimu wa madrasa, watoto zangu, mama zangu, wengine wajukuu zangu. Kuhusu habari ya elimu, kuhusu habari ya madrasa ni muhimu sana, lakini nirudi tena kwenye mambo ya elimu. Mheshimiwa Rais ametufunga shule. Amefunga shule sio watoto kukusanyika hivyo au kucheza, bali mnatakiwa wazazi mkae na watoto. Hii ni fursa, hii ni karne nyingine kabisa. Watu wazee wakae na watoto wao nyumbani wanawasomesha. Sio baba anaenda kwenye pombe, mama anakwenda kwenye kanisa, amekaa huko, ameenda msikitini, anakaa nje pale anapiga gumzo badala ya kuingia msikitini.
Baba hayupo, hafahamiki ameenda wapi, au mama ameenda wapi hafahamiki. Haiwezekani. Inatakikana baba mama waangalie watoto wasome vizuri. Tuache sasa ile mazoea ya zamani yaliyokuwa. Mtoto ameenda shule, baba hana habari, mama hana habari, mtoto amerudi ameingia chumbani, hajui habari gani amesoma hajasoma. Lazima tufuatilie. Kwa hivyo sasa hivi fursa tuliyokuwa tunayo, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, baada ya wiki mbili tatu tutafunguliwa shule zetu, msome. Kesho kutakuwa na mtihani, mtashindwa alafu. Kwa hiyo wazazi wangu nawaomba sana watoto wasomeshwe waweze kuwa na elimu nzuri inshallah. Pia katika hali kama hii tuliyokuwa tunayo ya matatizo, ni kwamba tumekuwa watu tuwe na uoga wa kumwogopa Mungu, sio kumwogopa mdudu. Kumwogopa sio kumwogopa kama kuwa unampenda Mungu zaidi, unafanya ibada. Watu wameacha kanisa, wameacha msikiti, watu wameacha ibada, wengine hawafungi. Kwa hivyo sasa hivi ni fursa nzuri sana ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatujui wakati gani hii ugonjwa ikikupata ujue umekwenda, kama hutakuwa umejitizama vizuri. Dawa zimekuja, tunamshukuru Rais amehangaika sana na anajaribu, lakini dawa kubwa sana ni kumuomba Mwenyezi Mungu, kufanya ibada, kufanya kheri, kusoma Qur'ani. Hii mwezi mtukufu wa Ramadhani ndio watu wanaingia msikitini, kimalizika msikiti imekuwa mahjur. Sheikh anasema tujenge, tuvunje msikiti, tuangalie tujenge msikiti mpya. Hata ujenge msikiti gani, mwezi wa Ramadhani ndio utakuta, siku ya Idi ndio utakuta watu, au Ijumaa, na hiyo Ijumaa pia ndio bahati. Lakini inatakiwa kila mtu kila siku wafanye ibada, kwenda msikitini, ndio mahala ambapo ndio tunaweza kupata amani, tunaweza kupata msaada kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila mtu achukue hakika kwamba tukitengeneza msikiti tuwe watu wa kuja msikitini, watu wa ibada, watu wa kanisa waende kanisani. Nyingine, wakati nazungumza kuhusu habari ya watoto na wazazi, nakumbuka mwaka jana nilizungumza nukta hii kwamba watoto sasa hivi wamewacha kuwalea, kuangalia wazazi. Wazazi ni kitu muhimu sana, waangaliwe. Vijana wameacha kuangalia wazazi, babu bibi wako nyumbani, wanakuja wajukuu wanalelewa pale. Baba yuko wapi? Yuko Mererani. Baba yuko wapi? Yuko Arusha. Baba yuko wapi? Kaenda Tanga. Hajui habari za watoto, hajui habari ya mama yake na baba yake. Hakuna kitu kizuri kama kulea wazazi. Wabilwalidaini ihsana, tuwafanyie ihsani wazazi wetu. Baba na mama ndio pepo. Kwa hivyo jamani, watoto wangu, ndugu zangu, vijana wangu, msiwache wazazi. Wale waliokuwa na bahati ya baba na mama, waenzi wazazi wenu, ni kitu muhimu sana, ndio itatupeleka peponi. Na hapa tumekuja kutembea duniani, hapa ni matembezi, hatuishi milele. Wangapi waliokuwa duniani leo wako wapi? Tumeshawazika. Mheshimiwa Mwalimu wetu Nyerere amezungumza maneno mazuri sana kuhusu habari ya kutengeneza umoja. Yeye ametutengenezea umoja Tanzania hii. Lazima tumkumbuke Mwalimu Nyerere kwa kazi nzuri aliyoifanya, na hata Wapalestina yeye alikuwa anawatetea, kwa sababu nchi ya Palestina wamezulumiwa na mpaka leo wanadhulumiwa. Watoto wadogo wadogo wanauliwa, watoto wadogo wadogo wanapigwa, wanatolewa katika nyumba, eh? Lakini sisi wananchi tulioko mbali hatuna la kufanya, ni tunataka tufanye nini? Tuwaombee dua, kwa sababu ndio silaha. Ad-dua silaha al-mu'min, ndio silaha kubwa sana. Lakini tukizungumza ndio itapokelewa, lakini tukikaa kimya, yani tunakubaliana nao. Kwa Mwalimu Nyerere alikuwa ametoa kauli hiyo hapa, hatujawahi kusita katika kuunga mkono haki ya watu wa Palestina kuwa na ardhi yao. Yani wao wamechukuliwa ardhi. Mheshimiwa Mwalimu Nyerere marehemu amesemaje? Lazima kila mtu awe na ardhi yake. Leo hapa diwani hapa akianza kufanya dikteta wake hapa aseme hii hapa Lolkisale ni ya kwangu. Mimi nikisikia Arusha natia gari mbio, nakuja mbio sana. Naambia bwana we, sio ya kwako bwana. Hii ni ya umma wote wa Lolkisale, mfano tu. Kwa hivyo lazima tutagombania haki. Hakuna kitu kama nini? Haki. Kwa hiyo tutende haki, tupendane. Zaidi ya zaidi utachukua nini? Aya au yu Palestina ambaye anawatesa hawa nchi ya Palestina wanapoteswa, huyo anayetaka hiyo ardhi hatakufa, atakufa, ataacha pale pale. Lakini ajue adhabu na adhabu iko wapi? Kesho. Kwa sababu hapa ndio tunafanya nini? Kuchuma. Hapa tunalima. Tunalima, Mazao yote tutakwenda kuyapokea kule. Duniani tumekuja kulima, akhera ndio tutavuna. Kwa hivyo wewe lima muhogo utapata muhogo, ukilima mwiba utaipata mwiba kule. Huwezi kupata ulime mwiba alafu upate kule apples au upate ndizi, huwezekani, utapata ile ile mwiba. Kwa hivyo lazima tujenge, tulime mazuri, tufanye mema, tuoneane huruma, tuangalie mayatima. Hakuna kazi nzuri kama kuwalea mayatima, na ndio maana tunasisitizwa sana kuwatizama mayatima. Kwa hivyo ukiona mtoto hana baba hana mama, muwafanyie huruma, muwapende na muwasaidie. Basi baada ya kusema haya ni mengi sana, tungekuwa na fursa, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia tutaweza kuja tena kutembelea, hasa kuhusu habari ya kisima kwa ajili ya maji. Hii ni kitu ambayo nimeshalizungumza na inshallah tutalifanyia kazi wote kwa pamoja kwa ushirikiano.